Karibu sana mwanamichezo, hii ni Rabbi TV na hapa tuko kwenye dondoo za kimichezo. Leo hii niko na Said bin Said hapa ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na michezo kwa ujumla. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nyuma ya kamera yuko bwana mdogo Godfrey, lakini kwa sasa nimeungana hapa na Said bin Said ili tuweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na michezo ndani ya dondoo za kimichezo. Na kubwa tunakwenda kutazama mchezo ambao ulitakiwa upigwe siku ya jana kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, na mchezo huo ukaghairishwa kutokana na uwanja huo wa Isamuhyo kujaa maji kwelikweli na pichi kuto kukidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa uwanja uwe navyo ili timu iweze kucheza. Na mchezo huo baada ya majadiliano ya muda mrefu ya waamuzi wakaamua kughairisha mchezo huo, lakini ligi kuu wakatoa habari ama taarifa kwa wanamichezo na wapenda soka kwa ujumla kwamba mchezo huo utapigwa hii leo kwenye uwanja huo huo wa Isamuhyo majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa niko na Said bin Said hapa ili tuweze kuzungumza kuhusiana na sakata hilo ambalo ni kama wadau hawajapendezwa nalo hivi, kwa sababu wanaamini hali ya mvua imekuwa takribani kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 sasa hivi. Je, hawakuweza kujua kwamba uwanja huo unaweza kuathiriwa kwa namna moja ama nyingine na mchezo kughairishwa? Tutakuwa na Saidi hapa tuweze kuzungumza. Saidi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri Mwanaidi.
Uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Mchezo wa JKT na Yanga umeghairishwa ndugu yangu.
Yes, jana kusema ukweli nilirudi nilichoka, lakini nikasema ngoja huu mchezo lazima niuangalie. Wakati naangalia uwanja haukuwa rafiki sana kwa sababu maji yalikuwa mengi kwenye uwanja, yalituama yani. Vidimbwi vingi vilikuwa kwenye uwanja, na ukiangalia hata refari wa mchezo ule wakati anarudisha mpira unaona mpira ulikuwa haudundi, na wakajadiliana pamoja na kamisa kuwa mchezo lazima uhairishwe na tuangalie kwa namna gani mchezo utachezwa. Na ni kweli ukagairishwa jana, na baada ya hapo ratiba ikatoka, nafikiri hiyo hiyo jana masaa karibia 10 na ngapi, 11 yaliyopita.
11, 11.
Kwa hiyo ni jana wakasema wa mchezo utachezwa hii leo. Nafikiri pia waliangalia maybe hali ya hewa inawezekana ya leo ikawa kidogo ni rafiki, na ni kweli unaona hapa Mwanaidi kama kuna hali ya kijua kipo Dar es Salaam hii leo, japo hatujui Mbweni kukoje, maana sisi tuko Tabata hapa mwananchi. Kwa hiyo nafikiri kama hii leo hali ya hewa itabaki kuwa hivi hivi mpaka jioni, na maybe wakanyonya maji pale katika uwanja, nafikiri labda hali inaweza ikawa vizuri, japo nafikiri kungekuwa na alternative nyingine wangehamisha uwanja, kwa sababu tukumbuke hii leo kuna mchezo wa wanawake JKT Queens anacheza katika uwanja huo huo. Maybe ratiba ya JKT Queens maybe ingeendelea pale pale kama uwanja utakuwa rafiki, na mechi ya Yanga na JKT Tanzania wangeihamisha, kwa sababu kama tukumbuke Mwanaidi, JKT Tanzania washawahi kutumia uwanja wa Chamazi kama uwanja wa nyumbani kipindi ambapo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ukiwa kwenye marekebisho. Kwa hiyo nafikiri kama ingewezekana angeweza kutumia uwanja wa Chamazi na lolote lingeweza kutokea katika mchezo, kwa sababu JKT Tanzania ina wachezaji wazuri sana, kina Ndemla wako pale, lakini kina Shiza Ramadhani Kichuya, kina Ismail Aziz Kader, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo naamini kama wangehamisha kwenye uwanja wakapeleka Azam Complex, naamini mchezo ungekuwa mzuri, nafikiri wangeenjoy ball, lakini kwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo nafikiri hatari itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu uwanja umejaa maji, labda unaweza kunyonya maji na kila kitu kikawa sawa, lakini naamini mpaka jioni kama hali itakuwa hivi, nafikiri mchezo unaweza kuchezeka fresh tu. Utelezi hapa na pale utatokea, lakini kama maji yatanyonywa, naamini mchezo utachezeka.
Saidi, wadau wanacholalamika kwa kiasi kikubwa kuhusiana na hili sakata la mchezo kughairishwa ni kwamba hizi mvua si kwamba ilinyesha jana tu, yaani mchezo labda bado masaa mawili ama moja mvua ikashuka maji yakajaa kiwanjani. Mvua imekuwa ni kwa Dar es Salaam hii imekuwa ni kitu ambacho na mikoa mingine pia mvua imekuwa ikinyesha takriban kwa wiki 2 hivi. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho wadau wa soka wanahoji Saidi ni kwamba kabla mchezo haujachezwa, mfano leo hii kwenye kabati la michezo wakati tunaendelea pale tunafanya, ulisema kwamba kwenye mida ya saa 8 watakwenda kukagua kiwanja, saa 7 sijui saa 6 watakwenda kukagua kiwanja kujiridhisha kwamba kinaweza kutumika, kama kuna kitu chochote cha kurekebisha warekebishe kabla ya mchezo. Hali ya hewa ambayo inaendelea sasa hivi ya mvua, kwa nini walishindwa kwenda kukagua kiwanja kabla mchezo haujafika siku rasmi ili waweze kujiridhisha kwamba mvua zinazoendelea mchezo utachezwa ama mchezo hautachezwa, mpaka muda wa mchezo unafika na mchezo unashindwa kufanyika, mashabiki wanajitokeza na wanaondoka na huzuni?
Nafikiri ni jambo ambalo sio zuri. Unajua, tunapozungumzia ligi bora namba 6 Afrika, Ligi ya Tanzania kwa situation kama ya jana inatokea sio nzuri, kwa sababu ukiangalia mvua haikunyesha tu kuanzia ile ile jioni. Unajua bora mvua inyeshe kuanzia ile ile jioni, labda ikapiga kubwa sana kiasi kwamba uwanja ukajaa kidogo, unaweza kukawa na excuse, kwa sababu maybe majira asubuhi ulionekana uwanja uko vizuri, lakini mpaka jioni mvua labda ikanyesha katikati hapo uwanja ukajaa, hali ndio ikawa kama vile. Lakini ukiangalia mvua ilianza tangia, tuseme ilikuwa tangia juzi. Yaani mvua, hali ya mvua ilikuwa inapiga tu muda wote. Leo ndo kidogo kuna kijua kijua, lakini ukiangalia tangia juzi mvua ilikuwa inapiga, hata Simba na Yanga nakumbuka haikunyesha kuanzia asubuhi, lakini baadaye jioni mvua ilikipiga kubwa.
Mvua ilipiga kubwa.
Kesho yake mvua ikapiga kubwa. Kwa maana hiyo kulikuwa na hali ambayo unaona kabisa mvua zinavyonyesha na uwanja jinsi ulivyo, lazima maji yangetuama tu. Kwa hiyo nafikiri angetafuta alternative nyingine ya kufanya, ikiwezekana kuhamisha uwanja kwenda kuchezea uwanja mwingine, lakini bado wakakalia kuwa lazima atumie uwanja ule ule, labda kwa sababu hapo nyumbani. Lakini pia tunajua masuala ya kodi, masuala ya kulipia uwanja. Ukienda Azam Complex lazima utalipia tu uwanja, sio? Labda wanaona kukwepa kulipia kidogo itakuwa vizuri, lakini unakwepa kulipia, je, uwanja wako ni mzuri kwenye kucheza?
Nafahamu.
Haufai. Lazima tu amna kukwepa, ungeenda tu ungelipia, mwisho wa siku mambo mengine yangeendelea. Lakini ndio hivyo, bado kuna madudu fulani yanafanyika kwenye bodi ya ligi, kwa sababu ilikuwa ni sahihi kabisa kufanya ukaguzi wa kiwanja kwa mvua zinazoendelea. Je, ni sahihi kuutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo? Kama ingekuwa si sahihi, maana yake wangewapa taarifa JKT Tanzania, wangeweza kubadilisha uwanja na kila kitu kikawa sawa, mechi ingechezeka, mwisho wa siku mambo yangemalizika.
Wangebaki.
Lakini sio mbaya pia, ni kama kumpiga chura teke, unamuongezea mwendo. Mechi imegairishwa jana, itachezwa leo inshallah. Pengine hali ya hewa inaweza kuwa nzuri hivi hivi mpaka jioni na mechi ikachezeka.
Wenyewe JKT siku ya jana Saidi, baada ya mchezo kughairishwa, Masau Bwire akasema bwana, uwanja ni mzuri kabisa huu, ni mzuri kabisa. Sijajua kwa nini Yanga wanahofia kucheza hapa.
No, unajua ukiangalia hata makocha, unajua kocha wa Yanga kati wanaojua kabla ya mechi alisema tuangalieni uwanja jinsi ulivyo. Hata kocha wa JKT Tanzania nafikiri baada ya kuona jinsi uwanja jinsi ulivyo, hata yeye mwenyewe pia alisema uwanja sio rafiki kwa wachezaji wake. Kwa hiyo sio tu kocha wa Yanga, hadi kocha wa JKT Tanzania alisema kuwa uwanja si rafiki kwa wachezaji kwa sababu kuna injuries zinaweza zikatokea za hapa na pale. Kwa hiyo Masau Bwire ni msemaji ambaye ananogesha tu genge, lakini pia vile vile hali ya jana wadau wa michezo tuliiona haikuwa nzuri. Kwa hiyo ni kunogesha tu genge kwa sababu unajua wasemaji wana mbwembwe nyingi hawa. Lakini hali halisi wadau tuliiona kuwa uwanja haukuwa rafiki kwa mchezo wa jana.
Mtazamaji wa Rabi Sports, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada kwenye dondoo ya michezo. Hii ni Rabi TV, mpaka wakati mwingine, bye bye.